Tena kwa kubishana nao. Mbaya zaidi kwamba huyu mjomba wako amekuja hapa mjini kwa mpango maalum. Mjomba wako amekuja hapa mjini ili akutoe kikoa. Mjomba wako ameshakula nyama za watu huko alikotoka. Sasa amekimbilia huku mjini. Umeona wenzake wamemfuata, anaongea nao, anabishana nao, namsikia mimi kwamba anataka kutoe kafara wewe Bushura. Wenzake wanamwambia kwamba umekula nyama za wazazi wetu, umekula nyama za watoto wetu, wewe umekimbilia huku mjini, tunamtaka huyo. Yeye kwa masikio yangu namsikia, kwani nikimtoa huyu mume wake kuna nini? Wenzake wanamgomea, wanakwambia tunataka damu yako. Ina maana wewe ndio utolewe kafara. Mimi nakwambia wenzake wametoka huko Tanga si wapi, wamekuja hapa kumshinikiza hilo swala. Na unajuaga wachawi wana chale zao hizo ni kama tochi, kokote uliko ukiwa juu wakiona hivi kuna hizo chale zinaonekana ni alama kama muhuri wa moto. Mjomba anapaa. Mjomba ni I believe I can fly. Amini hilo mamangu. Okay, sawa. Mjomba, hivi unaweza kujua ni sababu gani ambayo nimekutoa nje na nyumbani tukaja hapa tuongee?
Sijui umeniambia una maongezi ya kiutu uzima yanahitaji sehemu tulivu, nikajua labda tunapelekana baa, tunakula kula hata mishkaki, nyama nyama. Unajua baa bwana, chipsi za kwa wale watu wa vibandani na za baa zinatofautiana na aina ya wahudumu tu. Pale baa panakuwa na wahudumu madem madem wengi, yani pamecharuka charuka. Kwa unakuta labda unani refresh mind.
Sawa. Kwa mawazo yako nadhani ndio ulikuwa unategemea hicho. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja mjomba. Mjomba, umetupigia simu kama unataka kuja hapa mjini kutembea kidogo. Lakini naona kwamba hukuja na sumu nzuri hapa kwetu sisi. Sasa nikwambie tu ukweli. Mimi kila ulichokuwa unakifanya jana mimi nimekiona na nimekisikia pia. Mjomba na mazingaombwe wewe. Wewe mjomba umetupigia simu uje Dar es Salaam uje kutembea, lakini nilichogundua kwamba wewe umekuja na kazi maalum. Na kazi yako ni ya kishirikina, masuala mazingaombwe.
Mie.
Na kubwa lilokuleta hapa mjini ni kuja kumtoa kafara huyu binti yako.
Ha? Hivi wewe una akili au ni tumbo lina akili zako zimehamia kwenye tumbo?
Wewe ndio huna. Wewe ndio huna akili. Labda nataka kuchane tu taratibu. Sawa? Kwamba wewe umeachiwa binti huyu na marehemu dada yako. Mmezaliwa wawili tu. Wewe huna mtoto. Huyu mtoto ndiye anayekusaidia wewe. Nachukua pesa zangu mimi nampa mke wangu, anakutumia wewe ukiwa uko shamba. Lakini wewe umekana kigenge chako cha wachawi, watu wa mazingaombwe, eti jana mmekaa kikao kwa nyumba yangu. Unataka kumtoa kafara? Kweli una akili wewe?
Kwa sababu mimi huyo Bushura nimeanza kumlea ingali ni binti mdogo. Nimeachiwa na marehemu mamake akiwa na miaka 2.5 tu. Kusema ubwabwa hawezi, ubwabwa anaita uwawa. Kutaka kwenda kujisaidia haja ndogo anasema jojoa. Mimi ndo namlea mpaka wewe unakuja kumuona mwanamke wa maana. Kama ningetaka kumuua ningemziba hata na mtu chumbani usingemuona.
Nikwambie anko, anko pale sisi tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu.
Nini unaniambia wewe?
Pale ile nyumba inalindwa na Mwenyezi Mungu. Lakini haya mazingaombwe yako pale yatafeli na hutakuja kuumbuka. Nakwambia mimi anko, unaumbuka pale.
Nikwambie kitu. Wewe hapo una choyo, hutaki mtu nyumbani kwako, hutaki mtu hivi.
Oh.
Kama kweli mimi nataka kumtoa kafara binti yangu, si bora nikute wewe ambaye sio ndugu yangu.
Umeona niweza?
Sasa siku hizo na nini wewe?
Wewe nini wewe bwana wewe?
Ah, wewe mbona mweupe wewe?
Wewe mwenyewe mwepesi tu.
Wewe.
Hivyo vitu unavyofanya maana viona.
Wewe mwepesi.
Mchawi wewe msije nakwambiaje? Ukishafanya vitu vyako kwamba wewe si mchawi, unafanya vitu afu mwenzako akasanuka. Ah, wewe sio mchawi.
Ah, yaani wewe hamna kitu.
Wewe sio mtu wa mazingaombwe. Mimi nimejuaje?
Mimi nikikutaka wewe kesho ufiki.
Mimi nimejuaje? Au acha unafiki.
Nikikutaka kesho ufiki kweli.
Fanya, fanya mjomba. Lakini pale utaondoka, fanya.
Nitakuua kweli.
Pale unaondoka pale.
Nikikutaka kesho ufiki.
Unaondoka pale mjomba. Wewe mnafiki sana wewe.
Yaani wewe ni masaa yangu mawili tu.
Vipi bwana wewe? Niko kunajiuliza tangu mara kwanza nagombana nani na mlinzi wangu, kumbe kwa ajili yako wewe umekuja umeingia jigaje ndani pale ndani. Nani kakuona alivyoingia wewe? Nini? Naingia kichawi chawi, si ndio?
Hai.
Unaona nyumba haina kinga ile, si ndio?
Hamna shida, hamna shida kwa sababu umetangaza vita, hamna shida.
Haina shida eh? Wewe vipi bwana?
Nitadili na wewe.
Sasa wewe yani unatangaza vita, yani wewe unatangaza vita lakini uko kwenye himaya yangu. Nikwambie kitu kimoja.
Nirudishe, nirudishe wewe. Nirudishe.
Sikia.
Washa gari niondoke.
Usipande hiyo gari. Sitaki upande hiyo gari yangu.
Anakuja anakuja. Unajua alikuwa mbali kule. Alikuwa mbali. Anko. Anko, si nimekusikia kabisa hapo unapiga hodi wewe. Anko. Anko jani?
Wewe mbona mzembe kwenye kazi?
Sio mzembe wewe, ulikuwa nje huko.
Sio nilikuwa nje, wewe huna akili. Mtu anakuja anabisha mlango zaidi ya masaa mawili unacheza cheza. Unalipwa mshahara wa nini hapa?
Unajua mzee una mazingaombo.
Sio mazingaombwe, wewe huna akili. Afu wewe hutaki kuwa mlinzi, huna uweredi wa kulinda ili jumba. Wewe ni mjinga mjinga tu kama wajinga wengine.
Wewe mzee una mazingaombo afu janja zako tumezijua. Wewe mzee ni mchawi. Wewe mzee ni mchawi na huo uchawi wako huwezi kumfanyia mtu. Mimi ni mtoto kutoka Tanga Mashewa wewe. Hii namba ni namba nyingine kabisa. Yaani hata wenzako akikuuliza mwambie yule ni mtoto kutoka Tanga Mashewa. Nikipanda mashariki huku kuna babu yangu anaitwa Maridadi. Nikipandisha juu kule Pida kuna babu yangu anaitwa Asumani Mdigo. Halafu nikirudi hapa bondeni kuna babu yangu anaitwa Shemiraji. Huwezi ukaniweza wewe. Hauwezi kunipata.
Nasema ngeamua nikuweke.
Ah, mzee ushamweka hii.
Ngeamua nikuweke kofi.
Ushamweka.
Nakutisha sikutishi?
Ah, unanitisha.
Hapa nimekuja kwa ajili ya kazi maalum. Usijiingize kwenye mchongo ambaye haukuhusu. Shuka. Stay. Na kazi nao ndani. Hivi kweli mume wako anaweza akaniita mbele za watu akanipiga na kuninyanyasa na kuning'oa jino? Kweli?
Mjomba, pole. Pole mjomba.
Ina maana yule ni mnyama kiasi hicho? Kosa langu nini mimi? Mlinipigia simu wenyewe mkaniambia mnataka nije nipumzike hapa nitulie. Ananiita na kuniambia mie mchawi usiku naongea na watu. Ngoja nichukue nguo niondoke.
Hapana mjomba, usifanye hivyo, usichukue nguo mjomba. Nisikize mjomba, nakuomba, tambua wewe upo humu ndani kwa sababu yangu mimi. Umenijia hapa mimi. Sasa ukiondoka mimi nitaumia.
Wewe kwa sababu mama yako sikuzaliwa naye tumbo moja. Wewe, mimi na mama yako hatujazaliwa tumbo moja, ndio maana natukanwa kwa sababu naonekana kama nimefuata chakula hapa. Nyumba hii ina wachawi, ina maruerue kibao usiku, nalala na kabwa. Naota watu wamekuja na manyama wananilisha, mimi roho wangu nakula na nakunywa, wananiletea pombe na kunywa.
Hey, jamani.
Ananiita huku kwa marafiki zako, wamenichangia hawa wanne.
Jamani, pole mjomba.
Wamenikaba na waomba maji hawataki kunipa.
Jamani mjomba, pole, unanihuzunisha.
Acha nichukue nguo zangu niondoke.
Usiseme hivyo. Hapana mjomba. Mjomba usipo. Basi nisamehe, naomba msamaha kwa ajili yangu na ya mume wangu mjomba, naomba usiondoke.
Hivi unajua hii ndoa yako haina baraka? Mimi ndo mzazi wako niliyobakia. Kama nikikunyima baraka hapa huwezi kupata watoto wema.
Ndiyo.
Hata Mungu akikujalia ukipata watoto unazaa mapanyarodi, unazaa vishango, unazaa vitoto vya 2000 vidangaji. Lazima mjue kwamba mna wazazi na mmezaliwa, na sina shida. Mimi ni mtu na uwezo wangu.
Sawa.
Kijijini mimi nakopesha watu, na kukopesha laki saa 2 asubuhi, saa 7 mchana unanilipa na riba ya 400,000. Napendwa mji mzima.
Naelewa.
Nimekuja huku watu wanalia. Sasa ongea na yule nyang'au wako, ikijirudia nitampeleka mahakamani, nitamfungulia mashtaka ya haki za kijinsia.
Sawa mjomba, nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Madam, utanisamehe kidogo kwa sababu nimekutoa huku nyumbani nikakuleta huku nje kwa sababu tuweze kuongea vitu ambavyo ni sensitive. Nimepiga Kiingereza hapo. Vitu yani ambavyo hata mtu akitusikia, kwa sababu hivi vitu ni vya umbea.
Hivi Chandimu, ndio kunitoa ndani kote, umenileta hapa nje tena mpaka umenitoa nje ya geti kuja kunipa umbea tu.
Sio umbea madam, pia nina mpya ambayo hujui, nataka nikupe na hii mpya madam. Kwenye zile simu za Apple, sikuna kale ka Apple kameng'atwa hivi. Mimi ndo long'ata lile Apple madam, nimekupa mpya hiyo. Baada ya mpya madam, nakwambia kitu ambacho kiko serious kabisa. Kwa sababu huyu mjomba wako tangia afike humo kwenye hii nyumba, kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kwa macho ya kawaida na macho ya nyama, unaweza usigutuke chochote wala usione chochote kile. Lakini mjomba wako sio mtu mzuri. Mjomba wako ni mchawi.
Wewe unasemaje wewe? Yaani kunivuta kote ndani, umeniita hapa kwa ajili ya kuja kunitukana? Unawezaje kuniambia mjomba wangu ni mchawi? Chandimu, hizi habari naomba ziishie humu mgetini, usizitoe kama ulivyonitoa mimi nje. Yaani jirani yeyote nikija kumsikia na hizi habari itakuletea shida. Alafu ole wako siku moja mjomba wangu aniite, aniambie, anishtakie kuhusu swala la kusema kwamba wewe umemwambia kwamba yeye ni mchawi. Kazi hapa haitokuhusu kabisa. Alafu sikiza nikwambie Chandimu, wewe uko hapa umekuja kufanya kazi. Fanya kazi yako. Mbona kama tantarira sana, shobo shobo sana? Au unajiona kama wewe ni mwanafamilia hapa ndani? Eh? Yaani unasimamisha kabisa hapa unaniambia mimi kwamba mjomba wako ni mchawi. Unajielewa wewe? Una akili sawa sawa?
Madam, najaribu kukwambia kitu ambacho kiko serious, unaniona mimi ni hantobo, unaniona mimi mjinga, lakini ukweli huwa haujifichi hata mara moja. Kila kitu kitakuwa wazi tu.
Uncle Johnny, mimi. Uncle Johnny, mimi. Uncle Johnny, mimi tunamtaka Bushura. Tunamtaka Bushura.